Mapenzi ya Mungu kweli watu wafe kwa sababu kudai haki? Of course tuwezi kuzuia, lakini ni kweli napaswa kuhamasisha kweli? Never. Sipaswi kuhamasisha. Lakini hawa watu mpaka wanaamua kuandamana ni kwamba kuna vitu vyao, kuna hoja zao hazijajibiwa. So kama kuna hoja zao hazijajibiwa, kazi ya nabii ni nini? Ni kupaza sauti ya Mungu ya haki serikalini. Watu hawa mpaka wanaamua kufanya hivi, kuna hoja zao, na ni jukumu lenu kuwasikiliza hawa watu. Wasikilizeni hawa watu, chambueni hoja zao. So waepusheni na vifo kwa kuwasikiliza na kutatua haja zao. So Mungu hategemei mimi Dennis nisimame kama mwanasiasa. Mungu anataka mimi nisimame kama mtumishi wake, nilete sauti yake. Jamani, hawa watu wanataka kuandamana, lakini Mungu anasema nini kabla watu hawajaandamana? Mungu anasema watendeni haki, wasikilizeni hawa watu mpaka wanaamua kupanga maandamano. Kabla ya hapo kuna hoja zao wamezileta, ni haki yenu nyinyi kuwasikiliza na kuwatendea. Msipowatendea ninyi, maana yake mmeruhusu hasira zao zitawale, hasira zao ziamue, na hasira zao zikiamua sasa mauaji yatatendeka. So kazi yetu kama watumishi wa Mungu ni kukemea hayo mambo na kuambia serikali, kwa kuwa ninyi ni watu wa Mungu na nyie hofu ya Mungu ingie ndani yenu, mwasikize hawa watu na muweze kuwatendea haki yao. Kunyamaza wakati wa uonevu ni kosa la kiroho. Kunyamaza wakati wa damu ya wasio na hatia inamwagika ni sawa na kushiriki dhambi hiyo. Can you imagine that? Yaani unaona kabisa kuna watu wanatekwa, wanauawa, kuna watu kweli wamefanya makosa, lakini adhabu wanaopewa ni zaidi ya haki yao. Yaani wanapewa adhabu ya mauti, wanauawa tena kinyume na sheria. So kunyamaza ni kama unabariki hilo jambo. Ukimya wako wakati mambo hayako sawa ni sawa sawa na kuunga mkono hayo mambo ambayo hayako sawa. So kitendo cha kukaa kimya, hupigi kelele, hukemei, umeridhika, umekaa kimya. Wewe unaweza kuona mimi sisemi chochote, nimekaa kimya. Maana yake ni kwamba umeunga mkono. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kusema Mungu anasema nini kwenye hali kama hiyo. Hebu tusome hiyo Mithali 31:8 na 9 hapa tusikie anasemaje. Speak up for those who cannot speak for themselves. Defend the rights of the poor in need. Can you imagine? Ongea kwa wale ambao hawezi kuongea. Sio kuna watu hawezi kuongea, sauti zao ni ndogo. Mungu amekupa influence, kazi yako ni nini? Wewe ni msanii, Mungu amekupa hiyo nafasi wakati mwingine kwa ajili ya kupaza sauti ya wanyonge. Kuna watu hata wakiongea watasikiwa, lakini wewe ukiongea, jamani, kuna sehemu watu watendewe haki kwa sauti yako wewe, kwa influence Mungu aliyokupa, watu wanasikia na wanafanya kazi. Mara ngapi tumeona mtumishi fulani au mtu fulani mwenye maarufu fulani anasema jamani, kuna jambo fulani liko sawa, serikali inalichukua na inafanyia kazi. Kwa nini? Kwa sababu ni kawaida. Mungu akikupa platform yoyote, Mungu akikupa influence yoyote, anakutegemea wewe utumike kuwasemea wale ambao sauti zao haziwezi kufika huko. Ndio maana mimi Dennis silipwi chochote, lakini nimekubali kusema ukweli kwa sababu ndio mwito Mungu alionipa, kuwasemea wale ambao hawezi kusema, lakini pia kupigania haki za wanyonge na kuhakikisha kwamba watu wanapewa haki zao. So na wewe mahali popote ulipo, una Mungu amekupa nafasi fulani, una uwezo wa kupaza sauti yako kwa ajili ya wanyonge, paza sauti yako. Kama Mungu amekupa nafasi fulani, una watu 20 wanakusikiliza, watu 50 wanakusikiliza, watu 100 wanakusikiliza, una namba ya waheshimiwa wakubwa kwenye system fulani, naona kuna mambo yako sawa. Mungu anataka upaze sauti, uambie waheshimiwa, tafadhalini sana, tusaidieni eneo fulani halijakaa vizuri. Ndio ndicho Mungu anachotazamia na kutegemea kutoka kwako. Ezekieli 33:6. But if the watchman sees the sword coming and does not blow the trumpet, I will hold the watchman accountable for their blood. Inasemaje?
Biblia inasema, bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta, wala watu hawakuwaonya, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo.
Yes. Can you imagine? Mungu ametuweka sisi kama walinzi kwenye taifa hili. Mungu ametuinua sisi watumishi kama walinzi. Mungu ameniona Dennis kama mlinzi wa taifa hili. Kazi yangu ni nini? Ni kusema pale ambapo naona hapana usawa. Biblia inatueleza hapa, inasema hivi, kama mlinzi akiona hatari, akiona upanga, afu asipige tarumbeta kuweka watu makini, kuwafanya watu wawe attention, kusikiliza na kuchukua tahadhari. Kama ukiamua kunyamaza, Biblia inasema kama upanga huu ukamfikia yote yule na kumuondoa duniani, yule mtu maovu yake hayatatakwa kwake. Maana utadaiwa wewe. Ngoja usikie tena, soma vizuri sana kwa sauti. Inasemaje?
Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta, wala watu hawakuwaonya, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo.
Ndio. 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 Maana yake ni nini? Biblia inasema hivi, kama mlinzi ameona hatari na asionye watu, Yaani usiwafanye watu kujua hatari iliyoko mbele, na usionye watu kanyamaza, na hatimaye mabaya yakawapata. Bila sema Mungu atakudai wewe damu ya wale watu. So kazi yangu mimi kama nabii ni kuzungumza, jamani, hapo mbele Mungu wangu, hapo mbele kuna hatari. Kazi yangu ni mimi ni kunusa hatari kama nabii. Mungu hajanipa kipawa cha kinabii kwa ajili ya kutabiri mipira. No, huku ni namna tu ambayo najisikia kufanya tu kwa sababu naona tayari. Lakini Mungu amenipa karama hii ya kinabii kunusa hatari mbele. Nikishanusa hatari mbele nawaambia, jamani, hapo mbele si salama, kuna hatari. So hapo mbele kuna hatari, kweni makini, zuieni haya mambo mapema. Mkipuuza, mimi nimenawa mikono. Mabaya yakija mtasema nabii alisema. So nikinusa hatari afu nikaogopa kufa nisiwaambie. Biblia inasema watu watakaouawa damu yake itatakwa kwenye mikono yangu. So wakati mwingine tunazungumza haya mambo kwa sababu ya mzigo tuliobebeshwa. Do you think mimi sipendi kuishi? Napenda kuishi. Do you think mimi sipendi kuona familia yangu inaniona kila siku inafurahia uwepo wangu? Napenda. Hakuna kitu ninachokipenda kama kwa baraka kwa watu wengine. So napata ujasiri wa kusema kwa sababu gani? Nimebebeshwa huu mzigo, ni mzito, siwezi kunyamaza. Naweza nikatulia wiki nzima. Mungu anasema na mimi, Dennis, paza sauti mwanangu, usichoke. Waambie watu mabaya yao, waambie watu makosa yao. Na paza sauti usiku na mchana kwa namna yoyote ile. Naiombea nchi yangu. Na paza sauti kwa sababu gani? Najua hapo mbele si pazuri. Imagine tarehe za hivi karibuni tunazika watu ambao wangekuwa na uwezo wa kuzuia haya. Nani anayependa kuona watu wakifa bila sababu? Hatupendi kuona watu wakifa. Ndio maana kazi yangu mimi, wito wangu ni viongozi wa juu waisikie sauti ya Mungu hii, kwa sababu huko tunakwenda sio pazuri. Ukweli kabisa, kwenye nchi hii CV yangu mimi ni kubwa kwenye eneo la prophetic. Yaani kwenye nchi hii, kwenye eneo la kinabii, profile yangu mimi ni kubwa. Nikitabiri kitu na uhakika, kwa sababu kuna sehemu nasimama. Nimeona hapo mbele palivyo, si pazuri. Watu ambao wanatafuta viti watakaa kwenye viti, lakini swala la muda mfupi tu tunapoteza, wanaondoka. So kuliko tufikie huko, kwani tusitengeneze hapa hivi? Kwani viongozi wasikae wakazungumza tu kwamba jamani, hizi hoja zina maana, hawa watu sio wajinga. Hauwezi kutatua tatizo ambalo limemshinda mtu kwa miaka 15 ukamrudisha tena huyo huyo alitatue, haiwezekani. Huwezi kutatua tatizo aliloshindwa mtu kulitatua kwa muda fulani kwa kumrudisha tena mtu huyo huyo kwenye tatizo, haiwezekani. Ukiona kuna tatizo limetokea nikiwepo mimi nikashindwa kulitatua, ukirudisha mimi unapoteza muda. Nitoe mimi, weka mtu mwingine, angalia uwezo wake. Swali langu ni hili, kuwarudisha watu wale wale miaka nenda rudi kwenye nafasi za utawala, maana yake ni kwamba hakuna watu wengine au? Yaani mimi Dennis nilikuwa kiongozi fulani miaka mitano iliyopita, akaja mtu akaniteua tena, sijafanya makubwa yoyote. Leo hii ukirudisha, unategemea maajabu kutoka kwangu? Never. Hawa watu wanaosoma mavyuo wanahitimu wataenda wapi sasa kama mnatumika watu wale wale kila leo, kila leo watu wale wale? Hamwezi kubadilisha na kusema hivi, okay, ngoja kizazi kipumzike sasa cha wazee. Hawa watu wameshatumikia nchi miaka 20, 15 inatosha. Tuchukue damu changa tuweke kwenye system tuone mabadiliko. Kuna watu wana uchu, wana maisha magumu, ukimweka kwenye nafasi atatendea haki kwa sababu anajua hana hapo kwenda. So atatendea haki ile nafasi ili umwamini tena kesho. Lakini tunafanyaje? Tunarudisha wale wale. Unakuta kuna mtu kiongozi na miaka 30 kwenye utawala, cha maana anachokifanya hakuna. Ukipiga kelele unaonekana ni adui, tatizo. So Watanzania wana hoja wasikilizwe. Watanzania wana hoja wasikilizwe. Wakoma walipuuzwa kwa sababu ya ukoma wao, walipuuzwa, lakini wakoma walileta mapinduzi katika nchi au walileta ukombozi katika nchi yao. Pamoja na kwamba ni wakoma, hawana sauti, hawana uwezo hata wa kushika silaha, lakini walipochukua hatua, Mungu alisikizisha vishindo kwa watawala, wakakimbia. So wakoma wanne wakaleta ukombozi wa nchi nzima. Njaa ikatoweka kwa sababu wakoma wangapi? Mungu akiamua kuleta ukombozi wa nchi, haangalii watu wenye akili nyingi, watu wenye nafasi fulani. Mungu anaangalia watu wenye utayari, wenye uthubutu, wenye hatua za imani. Hatua ya kwanza ya imani sio kuandamana. Hatua ya kwanza ya imani ni kuongea. Jamani, hiki hakiko sawa. Jamani, hiki hakiko sawa. Tukiongea hivi ndio hatua yetu ya imani. Hatua ya pili ya imani sio kuandamana, ni magoti. Omba. Ombea nchi yako. Ombea nchi yako. Kabla matawi hajapukutika, tukae tutafute solution ya mambo. Inawezekana tukipata suluhu nzuri, kila mmoja akifurahia hii nchi. Haijaharibika bado. Hii nchi haijaharibika bado. Bado ni nchi nzuri sana ya kuishi. Bado ni nchi nzuri sana. Unalala kwa amani, unatembea kwa amani. Hofu ni kidogo. Tusiposolve tukaiacha hivi ndio inakuwa mbaya zaidi. Lakini ni rahisi kuicontrol sasa hivi hii hali na kuituliza, mambo yakawa vizuri. Tofauti na hapo, tutakuwa ni watu ambao tunajichimbia shimo kubwa hapo mbele na tunaenda kutumbukia sisi wenyewe. Sisi ni ndugu. Vita ya ndani ya nchi ni mbaya.
Kuliko vita ya nje. Vita ya ndani tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Vita ya nje ni sisi dhidi ya maadui. Kwa hiyo wote tuna lugha moja ndani, tunaenda kumpiga mtu wa nje. Kwa hiyo nikikuona wewe nakujua ni wa kwangu, sikushambulii. Ila nikimwona wa nje najua ni adui, tunamshambulia. Sasa vita ya ndani ubaya wake, shangazi yako wewe anaweza kawa ni chama fulani, alafu ni chama fulani, alafu mnakutana kwenye uwanja wa vita, unampiga shangazi yako. Mwanao ni chama fulani, huyu naye wewe baba ni chama fulani, mnakutana, baba yako amepiga kofia hapa imeandikwa kidumu, alafu wewe ndio mtoto sasa unasema no reforms no election, baba yako ana kofia, unaanza naye ni adui, au unamshambulia huyu hapa, unaona baba yako anashambulia na mwingine, utanyamaza? So tunapigana wenyewe kwa wenyewe, haina maana. Vita ya wenyewe kwa wenyewe ni mbaya kuliko vita ya nje, kwa sababu vita ya wenyewe kwa wenyewe tunaungana sisi wa ndani kumpiga adui wa nje, ila ya wenyewe kwa wenyewe tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Askari ni ndugu zetu, viongozi ni ndugu zetu. Na mimi nakwambia wanaoharibu nchi hii sio watu wengi, ni watu wachache sana ambao tukiungana kama waombaji tukamwambia Mungu shughulika na hawa watu, ni swala muda mfupi. Oktoba ni mbali, Mungu anasolve haya mambo, lakini tunaongea tu, lakini hatufanyi chochote. Hatuombi, tunaongea tu maneno mengi mitandaoni, tunaamini Mungu atafanya. No, tuombe, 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 tuombe. Sema amen.